Shem, kwema lakini?
Kwema.
Salama eh?
Sogelea basi mic tukusikie jamani.
Ndo sauti yako ama ndo mahaba kwa sababu kuna kijana hapo eh?
Anadeka huyu eh? Anadeka sana eh?
Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza muda huu hapa anatamani kufahamu jina lako nani?
Mi naitwa Malu, ndo jina langu.
Jina lako Malu. Malu imetokana na nini?
Ni jina la bibi yangu.
Hilo ndo liko kwenye cheti lakini samahani kidogo nimekunanili.
Okay.
Hapana.
Maana tena alisema atazungumza naye sasa.
Umesikia mtu anaitwa Malu na jina hilo bibi yake.
Ah, ila sio la kwenye cheti.
Sasa kwenye cheti. Kwenye cheti unatambulika majina gani?
Alicia.
Okay, safi kabisa. Hongera kuwa kwenye penzi, penzi ambalo halina vificho. Penzi ambalo limetaradadi. Sisi tunasemaga jambo kubwa sana maana wamepita wengi hapo mpaka umeikamata hiyo nafasi.
Sio jambo dogo. Ah.
Baadaye unabidi tuwe notice kwa wanawake wengine. Maana kaka amekamatika kweli muda mrefu sana.
Soma siala.
Haya, tueleze mlikutana wapi na huyo kijana? Tin, tin, tin.
Tulikutana wavuvi.
Ah, mlikuwa mnavua samaki.
Ilikuwaje kwaje? Monica, wavuvi sio kuvua samaki. Ni sehemu ambayo ya kuenjoy. Bana.
Nitakuuliza pweza au papa?
Ilikuwaje kwaje hiyo mpaka mkakutana wavuvi? Nani ndo wa kwanza kumwanza mwenzake na ilikuwaje? Hebu tuambie hapo msikilizaji aweze kufahamu.
Aya, tulikutana wavuvi, ilikuwa birthday yangu. Nilienda na mamangu mdogo. Sasa tulivyofika, mi sikumuona. Kwa hiyo naona yani sijui hata nikuelezeje how we met, lakini tulikuwa tumekaa kwenye ubavu mmoja niseme. Yani meza zimepatana, meza zimepatana.
Wewe huyu, wewe zimepatana hivi. Okay.
Kuna wazi katikati lakini. Basi ndio hivyo tukaonana pale.
Nani alikuwa wa kwanza kumsemesha mwenzie?
Tujue hapo.
Dullvani.
Alianzia wapi kijana?
Kwanza alinianzia kwa kuniita. Kwa kuniita sikuja, by the way.
Ukwenda.
Kwenda. And then chanzo cha mimi kwenda kwenye meza yake ilikuwa kwa ajili marafiki zangu walikuwepo kwenye meza hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa chance ya kumuomba anti yangu ruksa kwenda kuwasalimia marafiki zangu. Ilikuwa nisimsalimie, lakini akaniita kwa mara ya pili. Kwa nikaenda hivyo. Tukaongea.
Kapeana namba.
Tulipeana Instagram account.
Ni cheki huku, ni cheki hapa. Wewe ndio kwa kwanza kumDM.
Hapana.
Ilikuwa mimi.
Ilikuwa
Baada ya siku ngapi?
siku ngapi kivipi yani?
Yaani mshapeana sasa user zenu za Instagram. Zimepita siku ngapi sasa akaanza kwa kucheki kijana?
Dakika hiyo hiyo.
Pale pale.
Mkaanza kuchati sasa hapo.
Tukaanza kuchat hapa.
Ni mwaka gani?
Last year mwezi wa 6.
Wa sita. Sio mbali sana. Penzi bado changa ili Monica.
Ndio.
Fanya kama unaongeza hivi hivi.
Japo.
Hii ya huku.
Hapo.
Hapo bado. Hapo.
Haya, zungumza na bidada.
Mimi nitaendelea kuzungumza naye, nimekuachia sasa uwanja wa kwako. Wakati huo unaendelea hapa kutafuta mengine ya kuzungumza naye. Yapo mengi.
Sawa, wewe unafanya kazi gani bidada?
Oi.
Unajishughulisha au wewe hufanyi shughuli, unafanya kazi?
Swali gumu. But anyways, for now sijishughulishi, but I'm about to. Yeah.
Nice. Jamani.
Sababu sisi wa Mbagala Kingugi umetuacha ujue.
Na
Wa Mbagala Kingugi umetuacha sana.
Kivipi yani?
Huyo Kiswahili kidogo, yani vitu vikiwa vigumu vigumu anakuwa
Umwemwe huo.
anakuwa hawezi.
anachanganyikiwa.
Huyu wa Kiingereza kingi. Okay, sio mbaya. Kiingereza kingi sana.
Jambo jema kabisa. Sasa kuna tetesi hapa zilikuwa zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku zikawa kweli, kwa sababu vikao pia vilianza na majambo yalikuwa yamefikia hatua mbalimbali. Kati yako wewe na Dully, nani wa kwanza kumwambia mwenzake bana, sasa hivi habari za upenzi upenzi zikae kando kwanza, twende kwenye jambo la msingi la kuhalalishana ili wazazi wafahamu na wewe wakutambue na wewe wamtambue pale nyumbani?
Was it you or was it me?
Wote nice.
Wote, ilikuwa wote.
Haiwezekani kuwa wote, lazima atakuwa mmoja ambaye anaanzisha.
Mmoja.
Bwana mimi nataka ndoa, bwana mimi nataka nikuoe, bwana mimi nataka niolewe. Yupo ambaye ameanzisha hapo. Haiwezi ikaja tu from nowhere, yani wote tu bwana tuoane.
Eti vuva.
Haiwezekani, yani haiwezekani.
Haiwezekani.
I guess it was you, eh?
Yeah.
It was him.
Okay.
Ilikuwa yeye.
Kwa kijana ndo alikwambia. Ulilipokeaje baada ya kupewa taarifa za kuwa anatamani kuingia kwenye ndoa na wewe? Malu.
Nilipokea vizuri. Kwa tukajadiliana. Ndio hivyo tukakubaliana.
Ya maneno hayo.
Nilitaka kuuliza, na wazazi wanajua. Yaani iko open kabisa.
It was open kabisa.
Ndoa yenu lini?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Nilisikia ilibidi iwe mwezi wa 4.
Tulipeleka mbele because kulikuwa kuna vitu ambavyo bado haviko tayari.
Na inasemekana kwamba wazazi kama kuna mgogoro hivi, ni ya kweli haya ama ni ya ukweli ama
Tuambiane, maana pia zipo tetesi sasa hivi inasemekana kwamba mama mkwe huko anaongea sana kwa moja ya mtu ambaye anatoa taarifa za umbea kwenye mitandao ya kijamii
Ndio. Lakini tena hapo hapo
kwamba bwana Dully na mtoto wake
mtu wake
wanachukua unga tu nyumbani yani.
au ndo huu waliokuja nao jamani.
Au ndio mliokuja nao. Hebu shika huo unga huo tuuone hapo.
Kabisa, au ndo huu.
Au ndio huu?
Au tumewaletea kama zawadi nyinyi. Alafu mbona umesahau mmoja?
Iko mitatu hiyo
Ilikuwa mitatu.
Jamani.
Unga ndio huu hapa. Wacha hapo hapo hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ibane hivi, ibane hivi.
Tumewaletea.
Ibane hivi.
Na inasemekana Mambi na wengine kwamba
Sasa hapa tutapata shot kweli za upande kule kwenye nini?
kule au watu watatuambia watu wa TX.
Ukikaa pale watatuambia. Basi sasa sisi turudishe chini tujue tu studio tunaunga.
Aha, tunao na tunatamba nao humu ndani.
Kabisa kabisa.
Halafu eti Mambi, japo na wao wananisikia, ikasemekana kwamba hiyo tarehe hiyo ndo ilibidi iwe ya harusi, sasa imeshindikanika kwa sababu ya wazazi.
Ndio watuambie hapa, kwa sababu yasemwayo kwenye mitandao ya kijamii ni mengi sana.
Ehe, haya tuambieni. Ehe.
Tupeni majibu.
Haya, kiukweli hiyo sijui trafi ya kusema kwamba harusi imepelekwa mbele because my parents walikuwa hawataki, huo ni uongo, hamna ukweli wowote. Yeah, tulipeleka mbele because muda ulikuwa ni mchache. Alafu tuna vitu vingi ilibidi tufanye. Kwa hiyo ilitubidi tu tupeleke mbele, lakini wazazi wangu hawakuhusika kabisa kwenye mambo ya kusitisha harusi.
Sasa yale maneno ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao huko wameyatoa wapi?
Scam. Sio kweli.
Dully, unalizungumziaje hili? Mambo ya unga unga, unamaliza unga tu na mtoto wake, mzazi kaongea hayo. Hebu tuweke wazi bwana.
Hamna ukweli, hamna ukweli wowote. Na kwa ile sauti mimi namjua mama yake kwa sababu hata mwanzo wakati mimi nilikuwa na binti yake alikuwa anakuja, unajua ile, lakini anarudi nyumbani, anakuja anarudi nyumbani, lakini ilivyokuwa kama imezidi kidogo, akanitafuta, tukaonana, tukawa tumeongea. Umeelewa? Tulivyoongea tukapanga kwamba kila kitu kitakuwa 1 2 3 4 5, na kuna baadhi ya vitu tukawa tayari sisi wenyewe tushaanza kuvifanya. Kwa hiyo sasa hata sisi tumeshangaa, yani hiki nini kinaendelea, hii inakuaje, inakuwa hivi, inakuwaje. Sasa jamani, unga kweli?
Ndo hapo maana mimi nikawaza magari unabadilisha unga kwa mama, haiso kweli.
Unga kweli?
Anamaliza unga tu nyumbani na mtoto wake.
Eti.
So kweli jamani.